Tujaribu tu kufikirisha akili yetu. Haya ambayo tunasema Miguel Gamondi ameyatengeneza na yanaleta ugumu kwenye timu na pengine wachezaji kuporomoka viwango na mambo mengine kama hayo. Hawa ndio wachezaji ambao tuliwasifu pia msimu uliopita.
Yeah, sure.
Yaani
Ni kweli.
tuliketi hapa, nakumbuka Gwamaka na Alex tulikuwa tukizungumza hapa, tukawa tunasema miongoni mwa vitu ambavyo Gamondi amefanikiwa ni kutengeneza uhuru ndani ya pitch na nje ya pitch. Wachezaji walikuwa wanaonekana wako huru, wanaonekana wako happy, wanafanya vizuri, na mtu kama Stephane Aziz Ki hadi Gwamaka kuna siku kawa unasema mifumo ya Nasreddine Nabi ni kama ilikuwa ina mlimit kwenye baadhi ya maeneo, akawa anafanya vizuri Kelin.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Imetan anafanya vibaya, imekuwa fimbo ya kumchapia, lakini wakati anafanya vizuri hatukuwa tukimsifu tena Gamondi, tulikuwa tunamsifu Stephane Aziz Ki. Hatuoni kama tunamkosea Miguel Gamondi, hatuoni kama tunamkosea.
Hapana, hatumkosei. Msimu uliopita Young Africa hawakuwa na lifestyle ya kutokea nyumbani kuelekea kambini. Walikuwa kama ni katika msimu mechi wanazoziendea wanaweza wanakaa mfululizo hata siku 5 before game. Lakini lifestyle aliyokuja kuingiza Gamondi msimu huu kutokana na mafanikio aliyopata ndio imeenda kuathiri moja kwa moja kwa wachezaji.
Kumbe hili jambo limeingia msimu huu.
Exactly. Ndo kama alivyosema Gwamaka, kutokana na mfululizo wa matokeo au mafanikio aliyopata, hata kama wewe ni kiongozi, anakuja analeta wazo na wewe huwezi kumlimit kwa sababu unaona kwanza imani kashakujengea.
Okay. Yeah.
Msimu uliopita kanipatia hichi na hichi na hichi, kanipeleka kwenye stage ambayo sikuwahi kuifikia. Kwa nini msimu huu kaleta ile ombi na yeye anaamini squad yake, kwa nini tusimpe go ahead?